AFJK tu. Gisi tuko hapa kuko bebaliua na kwenye bakujua, lakini wote mwanajitokeza gisi mko nono mati ya watu hapa, kila mtu anarizika na kila mtu alipata kufatana misaada. Tunashukuru, tunashukuru, Mungu awabariki, mnatupatia courage na mnatuonesha kama kweli hatuko wayatima, tuko na watu wenye kutulea kama vile wa baba wa mama walijitolea kufanya hii michango kutusukumia. Mungu awabariki na muzidi na muzidi, kwa kuwa mpaka leo tuko mu masomo, pengine wanalelewa na wandugu, gisi tuko éparpillés vile hatuyayua huko mbele kama kutakuwa nini, msitusahau hata kwa majengo pia. Tunashukuru na tunashukuru tena, Mungu awabariki na wazidishie.
Mimi nilikuwa Bukavu na mama Irene, nikaomba bureau. Mimi ndio naitwa Nyota Kagor Cecile wa relation publique mwa FGK Uvira. Tulikuwa na mama Irene mkampanye Bukavu, tulikuwa na mama Irene mkampanye na papa Nemi Baraka. Tulitumika, tulilala nje pale parcelle, mai na kila kitu. Na hivi mai ya mafuriko ilibeba nyumba na kila kitu, na nikapooza mgulu. Na hivi tu niko mambo mpaka leo niko na sensibiliser watu mpaka vile mwisho ndakuwa AFGK. Napiga asante kwa mama Irene, atukumbuke mani tulituma madossier zetu za kazi, nilipata numéro matricule, anifanyie plaidoyer niweze kupokea mshahara famille et enfant. Asante mama Irene, unikumbuke nipate ile salaire yangu ya numéro matricule. Asante mama Mwakole.
Mimi kama vile kiongozi wa wagawaji wa vitu vinaofika kwa kufikia waathirika wa jangwa la maji kupitia hii shirika la AFGK, tunatoa kwanza shukrani kubwa sana tena kubwa, na tunaomba Mungu awazidishie tena kwa swala hili la ambalo la kuigwa. Kama wakongomani wote wangelikuwa na moyo kama huu, nafikiri nchi ingejengwa na umaskini ungeisha mapema zaidi. Sababu nafikiri hawa si kuwa wamepokea misaada kutoka nje, ni mchango wa kibinafsi kila mmoja na binadamu na huruma na ile moyo wa familia wa Kongomani, kuwa jambo linamfika mtu wa Uvira ni sawa ni jambo limefika mtu wa Bukavu, limefika mtu wa Kinshasa. Kwa hiyo kwa niaba yao natoa shukrani na kuomba Mungu sehemu ambayo kulitoka hichi Mungu azidishe maradufu, lakini zaidi ya maradufu. Na tunaahidi kuwa kwa kutumika kwetu vitu kama hivi vitafika sehemu husika. Imekuja kwa ajili ya waathirika wa majangwa, katika lugha ya Kimombo wanasema sinistre, vitaenda ni kwa ajili ya wasinistre peke yao tu. Lakini kwa sababu ni kazi nzito, kuna chakula ndani yake, kuna mavazi, na sio wasinistre wamekosa vitu kama hivi, na wasiokuwa sinistre wanalia mambo kama haya. Kwa hiyo tunaomba vile vile msaada wa Mungu atusaidie uadilifu baina yetu. Yaani ile uadilifu, tusitizame undugu, tusitizame ile mjuano, tuangalie wale waathirika hasa ambao waliletewa vitu kama hivi. Hili ndio jambo langu likubwa. Kwa niaba ya timu nzima ya ugawaji, nashukuru kama vile kiongozi wao, tunashukuru na tunatakia ujio mwema, na si tu hapa, kwa sababu tungeomba kwa mama yetu ambaye ndiye kiongozi wa mratibu wa shirika hili mama yetu ambaye iko madame ni
Afijika Wasuwabiwa Irene.
tunamuomba tu, sababu Uvira si hivi, watachoka na kuleta misaada kama kuna jambo lingine alifikiriwi. Kwa sababu wasinistre wote wanaogopa mwezi wa 8 ukiingia wa 9 mvua ikianza tena ni hatari. Kwa hiyo kama uwezo kama utapatikana au kama kuna nafasi wanaweza kaomba vile vile msaada.
Utaweza kutaya hivi vitu, ilomba kutaye vitu mnapokea ndani
Watu wanataka kirage ya nini ya mito ya Uvira, ambao Uvira ni mji ambao una mito mingi, na mito sasa hivi baada ya miaka 10 huenda Uvira itapotea kama wakufikiria kuweza kuhudumia ile mito, sababu maji na watu na viko sehemu moja.
kutaye mavitu mwambie
Yaani inabidi kutoa mchanga, kuchimba chini ili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waweze kunusurika na majangwa ya mvua na mitoni.
wengi madeta
Na tumeshukuru kuwa tumepokea vitu ambavyo vimeletwa hapa.
Gobelet 60 douzaines,
Tumehakikishiwa kumeletwa vikombe ambao viko kama dozen 60 tumepata.
assiette
Tumepokea masahani vile vile ambao yuko dozen 20.
20 dizaines, bâche 60 pièces,
Tumepokea vile vile torobali ambao ziko 60.
seau 5 douzaines,
Tumepokea vile vile ndoo ambazo ni dozen 5.
seau
Tumepokea vile vile sabuni ambazo ziko 120 ile mito.
120, pagne 60 pièces,
Tumepokea vile vile vitenge ambavyo iko pair 60 vya wanawake.
saki moja, saki mbili ya nguo ya wanawake, moja ya wanaume na
Tumepokea vile vile sandarusi mbili za wanawake na vile vile na moja wanawake, na viatu tumepokea pea 9 vya viatu ambavyo tumepewa vya wanawake, na vile vile tumepata sandarusi moja ambayo mna nguo za watoto.
sandarusi moja ya watoto na watoto wa kike.
Kwa hiyo Na watoto wa kike kwao kwa jumla vimepokea, tumeviona, tumehesabu kimoja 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 kimoja. Na lingine jambo tu la mfano, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja wakileta vitu vyao wanataka kusisitiza wenyewe wamalize kila kitu, lakini nashukuru kwa nyinyi kwa mfano kusikiliza na kuheshimu ile mpangilio ambao uliowekwa. Kuwa kwetu hapa kuna wizi na bila kugawa kwa kufuata mpango ambao tuko nao, vitu viko inapotea ovyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, kama vile shirika kubwa mfano wake PAM, nasema kwa jina PAM, Update, USAID na vinginevyo vilijitahidi kufanya ya kufanya, lakini watu wamezidi kulalamika. Na vile vile tunashukuru, tunasema kwa maombi ambao walikuwepo kuwa mnataka kushuhudia kwenda naona namna gani tutafanya ugawaji. Sisi kesho tutafanya kwa pamoja, hamtaondoka isipokuwa mtashuhudia kuona namna gani tunafanya ugawaji kwa siku ya kesho. Kwa niaba ya timu nzima tunashukuru na tunaomba Mungu awabariki zaidi na kilichotoka hichi Mungu azidishe.
Kwa habari tunazo, aliyesapoti kazi hizo ni mbunge wa Biwa Waso Irene, yeye ni mteule wa uko Uvira. Alisema ya kuwa anakuwa akifuatilia kwa karibu magumu ya wahanga wa ajali ya mafuriko ya maji ya mvua. Meya wa mji wa Uvira Kiza Muhato alisema ya kuwa ingelikuwa heri kwa watu wengine wa nia njema kuangalia namna gani watatolewa msaada kwa ajili ya wahanga kwa kuwa wanakuwa katika magumu sana.
Tunasema shukurani nyingi sana, shukurani nyingi kwa niaba ya waathirika. Tunashukuru kwa yote ambayo ametenda, na tunaomba siachie pale, tunaomba aige mfano wa Dorcas naendelee sana. Tunaomba Mungu abariki jamaa yote ya Waso Nehemi, wazidi kuendelea katika baraka.
Msaada kutoka kwa shirika letu la AFJK yenye iliweza kutoa msaada yake pamoja na wanamemba Wasindikizi wa AFGK pale Kinshasa yenye naongozwa na mama wa president wa conseil d'administration, mama honorable Waso Wabiwa Irene, yenye walijiweka pamoja na wandugu zetu wenye walitoka Kivu yetu ya Sud Kivu, Nord Kivu na Manyema. Walishikwa sana na huzuni na uchungu kwa ajali ilitokea kwa watoto wa Uvira. Walifika kupoteza hata watu wazima walipotea, manyumba zilienda, vifaa mbalimbali zilienda, yenye kweli iligusa wandugu zetu. Hata wandugu zetu wa shirika la AFGK pale coordination provinciale Bukavu nao walishikwa kabisa na hii huzuni, wakasema tunaweza tukachangia pamoja huzuni na shida inakuta wandugu zetu wanapatikana Uvira, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, wazee, watoto. Ile kidogo tuko nayo tuweze kuchangia, kwa kuwa ndugu mzuri anashirikiana wengine kwa wakati wa shida, kwa wakati wa magumu. Na mwanamke mwema anapanaka ilicho licho anacho. Ni kusema kwa siku ya leo, kutoka mama yetu wa president wa conseil d'administration, mama honorable Waso Wabiwa Irene, pamoja na wandugu zetu wote wa Grand Kivu, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada wanapatikana pale Kinshasa, waliweka mchango wao pamoja, walitutumia pamoja, walitutumia pesa tukanunua vifaa yenye mkubwa wa mwongozi anatoka kusoma pale kwenye orodha. Na sisi ku niveau ya Bukavu kama coordination provinciale yenye inashimamiwa na mimi mama Mado Mabula Mbula, coordinatrice provinciale, na sisi ku niveau ya province tuliweza kujipita hako kujikagua moja kwa moja kuweza kutoa vifaa mbalimbali kama vile unatoka kusoma pale, na kati kuna vifaa manguo ya wakina mama, wakina baba, wakina watoto, ya wakina mama wajawazito, watabilato na mambo kadhaa. Tunasema pamoja tukuje tuweze kushirikiana kuweza kuonesha kuleta ile kidogo tulipata kwa upendo na umoja ya sisi watoto wa Kongomani, sisi watoto wa Grand Kivu, sisi watoto wa Sud Kivu, sisi watoto wa vile ya Uvira. Tunapaswa kuungana pamoja kwa gisi ya kuweza kujenga Kongo yetu na kushirikiana kwa wakati wote, kwa wakati wa shida, kwa wakati wa furaha, tunapaswa kuwa pamoja. Ndio kwa maana tulikuja mbele yenu, mama yetu, mama PCA, mama honorable Waso Wabiwa Irene alitutuma na kikundi kama vile unatume tumekuja kwa kuya kuleta ile msaada yetu kwa kuchangia pamoja mateso na shida mliopatwa watoto wa Uvira kwa kupitia ajali ya mvula. Basi tunasema asante kwa mapokezi njema. Kazi tutaendelesha kesho, kwa kuwa kweli kama vile president unatoka kusema, inalomba tuhakikishe kweli kama msaada wetu wa AFGK unafikia watu. Ni kusema kesho tutafanya ile kazi pamoja ya lancement, ya distribution, na yenye ingine tabaki nyinyi kamati ya serikali, nyinyi kamati yetu ya mairie pamoja na komite ya AFGK hapa, mtaendelesha ile kazi kwa kuweza kupatia wandugu zetu, kufikishia wandugu wenye walipatikana na ile ajali, kama vile mpangilio mtakamata, tutafunga pamoja kwa sasa hizi. Aksanti, Mungu atubariki sote. Tunasema asanti mama PCA, mama honorable Waso Wabiwa Irene na kundi lote la AFGK, wa memba wetu wote wa Alliance des Femmes du Grand Kivu pale Kinshasa, kwa moyo mwema wa mapendo munachangia pamoja na sisi wandugu zenu mlioacha huku ku Sud Kivu na hapa kwetu Uvira. Tunawashukuru, tunasema asanti kwa moyo mwema na upendo munayo kule kwenye muko, munaendelea kutuonesha sisi wenye mulioacha huku kwetu ku Sud Kivu. Tunasema asanti, na msiishie tu kwa Uvira, mkuwe flexible, mkuwe disponible, mkuwe toujours mnafungula masikio kusikiliza malalamiko na mateso na shida ya sisi wa ndugu zenu mlioacha huku ku Sud Kivu na ku Grand Kivu en general. Tumewashukuru, tunasema asanti na Mungu atubariki sote. Asante.
Na kila mtu ni sherti ajue ya kwamba ile ambayo iliyonipata leo inaweza kumpata mwingine kesho, iliyopata mwingine jana inaweza vile vile kunipata na mimi leo. Ingelikuwa ya lazima ya muhimu, haingelikuwa tuko katika hali kabisa ya kufunganwa kwa ajili ya magonjwa kama na hii. Ilipasha kuwa jambo kama vile shirika la raia iliweza kufanya katika miaka iliyopita kwa ajili ya wandugu wa Beni. Mnakumbuka ya kwamba shirika la raia ya jimbo ya Sud Kivu iliweza kufanya mobilisation kabisa ya kweli, na tukatuma delegation kwenda kule kwa kwenda kuwapelekea wandugu. Ilikuwa kabisa leo yenyewe haikukuwa très négligeable. Kwa siku ya leo, kwa saa kama na hizi, inaonekana kabisa ya kwamba inatuomba tena tuweze kuishi kama vile katika lugha ya Kimombo wanasema le social est contraignant. Ni kusema wote kwa siku ya leo ni sheti kila mtu katika umaskini wake, ni sheti kila mtu katika hali yake ya kuwa, kila mtu katika namna yake ya kutumika aweze kuangalia namna gani anaweza kuleta mchango wake kidogo kwa kuweza kabisa kuwasaidia wandugu ambao wanakuwa katika shida pale Uvira, wale wandugu ambao hawakutaka kupoteza nyumba zao, hawakutaka kupoteza manguo zao, hawakutaka kupoteza franka zao, hawakutaka kupoteza maaktivite yao, kusudi leo wapatikane wanalala katika fasi zisizokuwa halali, katika masomo, katika makanisa, katika mabarabara, na ile inaweza kabisa kugusa kila yule ambaye anaonekana kabisa kuwa angaliki na umutu wake, na kuweza kabisa kuangalia namna gani sote pamoja tunaweza kugombanisha kwa kuweza kuwasaidia wale ndugu ambao wanakuwa katika magumu. Tunawalika kabisa miungano yote ya shirika la raia, ile ya ndani ya nchi na ile ya nje ya nchi, kuweza kabisa kufanya ile jambo kuwa priorite de priorite, kwa kuweza kuangalia namna gani wale ndugu zetu kaka na dada ambao wanakuwa katika magumu kupitia ile ajali ambayo inaweza pitikana huko Uvira kufuatana kwa kutokea ya mai ya mitoni mbalimbali, namna gani leo nao vile vile wanaanza kujisikia ya kwamba wanakuwa na ndugu, wanakuwa na kaka hata katika wakati wa magumu kama na leo ambayo wanaopatikana nayo. Ni kusema wale ambao waisha kufanya quelque chose tunawashukuru, lakini kama walipata zaidi waendelee kufanya. Wale ambao hawayafanya waendelee kabisa kujikaza kuangalia namna gani kila mtu, kama unakuwa na shati mbili utoshe moja, kama unakuwa na shati nne utoshe mbili, kama unakuwa na franga kiloko uangalie namna gani sisi wote pamoja tunaweza kuleta mchango wetu kwa kuweza kuwasaidia wale watu ambao leo inakuwa ya lazima zaidi kabisa waweze kabisa kupewa msaada kama vile inavyofaa. Ndio mimi nawaza maoni yangu kwa siku ya leo. Tunashukuru serikali ambayo inaendelea labda kufanya ile ambayo inaweza kuweza, lakini nafikiri ya kwamba wayafanya zaidi, kwa sababu serikali inakuwa na ile mamlaka pale ambapo kunakuwa magumu, pale kukue kitanda chako, pale kukue oreille yako kama vile serikali, kwa kuweza kila siku kusikia namna gani wale watu wanaweza kuishi, wanaweza kuretrouver amani, wanaweza kuretrouver quiétude, wanaweza kuretrouver une vie saine, namna gani système immunitaire yabo iko gérée, namna gani santé, wanaweza kupata maji, wanaweza kupata chakula, wanaweza kupata ile yote ambayo inakuwa ya kutushe, inaweza kugusa ya kwanza kwanza maisha ya mtu, na wakati mtu anayo ni sharti serikali iweze kabisa kujitatanua katika udogo wake na kuweza kuangalia namna gani wale watu wanaweza kabisa kusaidiwa tena zaidi kama vile walivyoifanya wakati magumu ilivyofika. Asante sana. Asante.
Wa Alliance des Femmes du Grand Kivu, AFGK. Ile shirika letu la AFGK iliundwa Kinshasa na wandugu zetu wasema Swahili wenye walitoka kwetu Sud Kivu, munyohoshi, balitoka ku Nord Kivu na balitoka Manyema.
Ni wale wa ndugu zetu wasema Swahili walitoka kukivu yetu ya Kabambi ama Grand Kivu, wenye wanapatikana Kinshasa, ndio wenye waliunda hii shirika letu naitiwa Alliance des Femmes du Grand Kivu, AFGK. Na kama waliunda hii shirika AFGK ni kulingana na maajali, kulingana na majeuri mbalimbali sisi watoto wa Kivu tulipata kutokana na mavita mbalimbali, ndio waliunda ile shirika. Na hii shirika inasimamiwa na mama president wa conseil d'administration, mama honorable Waso Wabiwa Irene Mwilanya. Ni yeye ndio alitosha wazo la kuunda shirika hili la AFGK. Ni shirika kwa ajili ya maendeleo ya Kivu yetu tatu, na mahali pote AFGK iko installe, inahusika na kazi ya maendeleo na huduma ya watu wa ndugu wenye kuwa katika shida mbalimbali ya kibinadamu. Ndio kwa maana kulingana na ajali iliyotukumba kwetu Uvira, ajali tokana na mvula yenyewe sisi wote tunajua. Ndio wandugu zetu wanapatikana Kinshasa, wa mambre wenyewe waliadere ndani ya shirika letu la AFGK, walijiunga pamoja wakasema inabidi hata kama tunapatikana katika condition, katika hali ya shida tuko napitia dunia kwa leo, hali ya malali ya coronavirus, hata kama tuko confine kuma nyumba zetu hatutumike makazi, lakini kidogo tulibakia nao mu mifuko zetu, itatulomba tupange pamoja, tuchange sisi sote pamoja ili tuweze kusaidia wandugu zetu wenye walikumbwa na shida ya mvula na ajali ya mvula kule kwetu Kukivu, muvile yetu ya Uvira. Ndio kwa maana wandugu zetu walichanga mchango mbalimbali, wandugu zetu wa Bukavu walichanga michango mbalimbali, wandugu zetu wa la shirika la AFGK hapa Uvira wanao walichanga vitu mbalimbali. Ni kusema kama wandugu ni wengi na msaada wetu ni kidogo, kwa kuwa wanasema kama mwanamke mwema anapana yale anayo. Alors kwa ile kidogo yenye sisi shirika la AFGK tulipata pamoja Kinshasa, Bukavu na hapa Uvira, ndio tuliweka pamoja tukasema tusaidiane na wandugu zetu kushida yenye tuliweza kupata. Ndio kwa maana tunapatikana hapa. Hatukuleta vitu nyingi, hatuwezi kueneza watu wote, lakini machache tutaleta inaweza kufikisha hata ku 100 ménages. Lakini kwa sasa hatuta servir 100 ménages, ni juste échantillon ya 30 personnes ndio kite tunafanya. Na kama kutakuwa wengine wenyewe wanaisha kuongezeka zaidi ya 30 kite yenyewe tunafanya. Komite iko hapa deja, maliste majina mtafanya komite na bakia pamoja na Mama Marie watasaidia watafanya suivi le reste ya wenyewe iko hapa pour na usenye komite itaprogramme distribution ingine ya mupya watapata nao. Voilà, ni ile kwa kifupi ndio kwa maana tunakusanyika hapa na tunapenda kazi hii ipitike katika kimya na salama, kwa kuwa mama yetu mwenye alitutumia, wandugu zetu wenye walitutumia msaada hii, waone kweli mlipokea msaada yao kwa furaha, kwa kuwa ndugu na rafiki nzuri ni wa kushirikiana na mwingine wakati wa shida. Wakati wa shida ndio tunajua rafiki na ndugu mzuri iko nani. Ndio kwa maana mtakubali kupokea hii msaada kidogo wa ndugu zetu wa Alliance des Femmes du Grand Kivu AFGK kutoka Kinshasa, kutoka Bukavu, kutoka hapa kwetu Uvira. Mkubali kupokea ile msaada kidogo, kwa kuwa ile ndio nguvu yetu ilifikia kwa hii muda yenye tuko na hali kama vile mnajua maisha gisi iko nguvu kutokana na magonjwa ya coronavirus yenye inaingia ndani ya nchi yetu. Kweli wandugu, mkubali kupokea msaada kutoka kwa
Mpendwa mtazamaji wa Leo Njo Leo, tunafika mwisho wa kipindi Amani na Maendeleo toka katika jimbo la Kivu ya Kusini. Na kwa leo tulikuzungumzia mengi kuhusu namna gani waliweza kutolewa msaada wa anga wa ajali ya mafuriko ya maji ya mvua iliyoripotiwa siku za nyuma pa Uvira. Asanti kwa kuungana nasi.
Tukutane wiki nyingine, lakini jambo ni moja, usisahau kusapoti kazi ya Leo Njo Leo ili tupeperushie habari na yote yanayoripotiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini na kando kando yake. Asante.